Hiyo ndio inayopelekea vijana wetu wananung'unika. Ndio mnasikia kuna NETO. Vijana hawa lazima wasikilizwe, na mimi nilisema waje niwasikilize. Nashukuru kwamba wamekubali tena, wamejireorganize, na nimeridhia katibu mkuu nikutana nao Jumatatu ijao. Tuzungumze, tushauriane, tunaweza tukapata jawabu, kwa sababu wao ni wasomi, wanaijua hali halisi ya nchi yao, watakuwa na mawazo mazuri. Na mimi nawaambieni jambo hili litaisha kwa vijana wale kutupa maarifa sisi serikali, ili tuweze kuona tunafanya nini kwa ajili yao, maanake ni wasomi. Kwa hiyo nawakaribisha vijana wa NETO waje tuzungumze na sisi, mimi nitakaa na wenzangu tushauriane nao. Taomba tu wenzangu TAMISEMI tuwe tayari, waziri wa elimu naye yuko awe tayari, tukae tusikilize hawa vijana watuambie, wanaweza kuwa na mawazo mazuri yakatusaidia. Kwa hiyo nawakaribisha Jumatatu ijayo, na katibu mkuu naomba ulisimamie jambo hili. Jingine, baadhi ya taasisi zetu katika kujenga rasilimali watu, katika kujenga human capital katika nchi, katika kujenga rasilimali watu, ni lazima tuwaruhusu vijana wetu kufanya field, yaani mafunzo ya vitendo kwenye taasisi zetu. Ziko taasisi hazitaki kuchukua kabisa wanafunzi wanapokuja kuomba field attachment kwenye taasisi zao, na hili limelalamikiwa na limeonekana bayana kwa tume ambayo tuliiunda kuangalia masuala ya upungufu wa walimu katika vyuo vyetu vya elimu ya juu. Miongoni mwa findings iliyoonekana na Dr. Turuka ndio mwenyekiti wa ile kamati. Nimeona niiseme hii hapa leo kwa sababu si finding imepatikana katika utafiti kwamba taasisi zingine hazitaki kabisa, hazitaki usumbufu wa wanafunzi wanaotoka kwenye vyuo mbalimbali kwenda kuja kufanya field attachment. Na mbaya zaidi, mnapowakatalia shule au vyuo vya binafsi kuja kufanya field kwenye sekta ya umma. It's very bad. Ni kama vile we are not conscious with the importance of private sector in our country. That's very unbecoming, na mimi ni wasihi sana tuwachukue, kwa sababu ndio tunapojenga rasilimali watu inayofaa kwa maendeleo na ustawi wa nchi yetu. Ndugu washiriki na ndugu viongozi, ninapokwenda kumalizia, nimalizie kwa kusema kwanza nirejee nukuu yangu niliyoanza ya ilani.